Katika kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu pale ambapo tunaendelea kukujuza. Katika kupitia sakata la Haji Sunday Manara pamoja na Barbara Gonzalez, mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu ameweza kuandika kuhusu yanaendelea kati ya mtendaji mkuu ambaye ni Barbara Gonzalez pamoja na msemaji wa klabu hiyo. Wanasimba tuwe watulivu, ninawaomba sana wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba tuwe watulivu na makini kuelekea fainali ya FA Cup. Uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba upo makini na ulishatoa maelekezo ya kutatua mgogoro unaojitokeza baina ya msemaji wa klabu hiyo ambaye ni Haji Sunday Manara pamoja na Barbara Gonzalez kuendelea katika mitandao ya kijamii. Simba ni timu inayojipambanua kuendeshwa au inayojiweka sawa katika uendeshaji kiuweledi, hivyo tusimame katika misingi hiyo ambayo inatufanya tuwe katika familia moja. Wote wanaolumbana ni waajiriwa na mwajiri yupo ambaye anawaajiri, akiwa na maana kati ya Barbara Gonzalez pamoja na Haji Sunday Manara, wote ni waajiriwa na mwajiri wao yupo ambaye ndiye anawapa pesa au kiburi ya kuishi katika maisha. Kwa hiyo watulie, wasiendelee kulumbana kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea baina yao. Baada ya mashindano, tathmini ya mwenendo mzima wa timu na watendaji wake itafanyika, ambapo kwa sasa kila mmoja wetu azingatie nidhamu, hekima na misingi ya ajira au nafasi yake katika klabu. Naomba tuwe watulivu na tuendelee na mikakati ya michezo au ya mchezo ambao umetuweka au unatarajia kupigwa katika tarehe ya 25 dhidi ya Yanga, ambapo hapo ndio itakuwa fainali ya FA. Lakini kwa sasa mwenyekiti huyo Mangungu ameweza kusema kwamba kila mtu, shabiki, mwanachama na baadhi ya viongozi wajaribu kuendelea kusimama katika swala la kutazamia mchezo ambao unaweza kuchezwa siku hiyo ambao ni siku ya Jumapili. Lakini kuhusiana na ugomvi huo, wanachama watulie na baadhi ya wachezaji waendelee kutulia, kwani wote hawa wawili ambao wamekuwa na utata baina yao, ikiwa na maana Barbara Gonzalez ambaye ni CEO, lakini pia msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara ambaye amekuwa akiendelea kuzungumza kuhusiana na ambacho amekwisha kufanyiwa na Barbara, ambapo mpaka sasa anazidi kuteta. Lakini mwenyekiti Mangungu ameweza kusema kwamba kwa sasa mashabiki pamoja na watu mbalimbali waendelee kutulia. Mara baada ya mchezo wa FA kukamilika, tathmini itafanyika na itagundulika ni nani amekosea katika swala hili ambalo linawafanya watu hao wawili, ikiwa ni CEO pamoja na msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara, kuingia katika mtafaruku ambao umekuwa gumzo kwa hivi karibuni na mpaka sasa ambapo naendelea kukujuza kuhusiana na ambacho kinaendelea. Imeonekana kwamba Haji Sunday Manara ndio amekuwa akilalamika zaidi, tofauti na Barbara Gonzalez ambaye yeye ameweza kusema anatazamia mchezo wa tarehe 25 kuhusiana na ugomvi ambao unaendelea, atazungumza mara baada ya mchezo huu kukamilika. Kwa hiyo sisi tunachosubiri ni mchezo huu kuisha. Baada ya hapo, Haji Sunday Manara na yeye amekwisha kueleza kwamba atakuwa tayari kwa ajili ya kuzungumza ambacho amekwisha kufanyiwa na Barbara Gonzalez na ni kipi ambacho kinamfanya zaidi atamani kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama msemaji wa klabu hiyo. Basi kutokana na hayo yote, mwenyekiti wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mangungu ameweza kuteta au kuweza kuandika na kusema kwamba watu wote watulie, wasubirie mara baada ya mchezo huo kukamilika na mashindano hayo, lakini baada ya hapo tathmini ya mwenendo mzima wa timu na watendaji wake itafanyika. Kwa hiyo kila mtu ashushe pressure na aweze kutazamia mchezo ambao unaendelea, ambapo ni siku ya Jumapili ambapo ni tarehe 25 dhidi ya Afrika, ambapo hapo ndipo baada ya tukio hilo wanaweza kutoa tathmini ya hicho ambacho kinaendelea. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kati ya Barbara Gonzalez au Haji Sunday Manara. Ni nani ana makosa zaidi? Japo hatujasikia upande wa pili, lakini kutokana na hekima na busara ambazo zinaendelea, wewe kwa mtazamo wako utaweza kutujuza ni nani ana makosa. Ndani ya Extra Online TV tunakuruhusu utoe maoni yako na mtazamo wako. Cha msingi fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.